Luka 22 haipo hapa mtukufu,
22:36.
na mwingine achukue hichi Kiswahili jamani, ni Kiswahili cha neno, sawa? Yule ambaye ana Kiswahili kingine kizuri takatifu alete. Mkapa unayo Biblia? Aha, asante sana, maana na mimi ninayo ya kwangu hapa. Soma baba, soma.
Biblia inasema katika kitabu cha Luka sura ya 23 na mstari wa 36
Aha. Ni 23. 22 baba.
ya ninasoma, akawaambia, lakini sasa aliye na mfuko na auchukue, na aliye na mkoba vivyo hivyo, naye asiye na upanga auze
Auja.
joo lake anunue mmoja. 37. Kwa sababu nawaambia, andiko hili lazima litimizwe juu yangu, kwamba alihesabiwa pamoja na wahalifu. Kwa kweli yaliyoandikwa kunihusu mimi hayana budi kutimizwa. 38. Wanafunzi wake wakamwambia, Bwana, tazama hapa kuna panga mbili. Akawajibu, inatosha.
42 umeshafika? 42, 40.
39. Yesu akatoka akaenda kwenye mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa kawaida yake, nao wanafunzi wake wakamfuata. 40. Walipofika huko, akawaambia wanafunzi wake, ombeni, ombeni msije mkaangukia majaribuni. 41. Akajitenga nao kama umbali wa kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. 42. Akisema, Baba, kama ni mapenzi yako niondolee kikombe hiki, lakini si kama mimi nipendavyo, bali mapenzi yako yatendeke.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Bali mapenzi yako fanya nini? Yatendeke.
Yatendeke.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika Biblia kuna sehemu mbili kuu ambazo zimesema mapenzi yako fanya nini? Yatendeke. Sehemu ya kwanza ni wakati Yesu anafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba. Akawaambia wanafunzi wake kwamba kama mkitaka kusali, msali hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako afanye nini? Yatimizwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na sehemu ya pili ni wakati Yesu akiwa Getsemane anaomba maombi, ameshaonyeshwa jinsi atakavyoonewa, jinsi atakavyojeruhiwa, jinsi atakavyochubuliwa. Akasema, Baba, kama ni mapenzi yako, basi kikombe hichi kiniepushe kwa mwili, lakini kama ni mapenzi yako, sasa yatimizwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwambie mwenzako mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi ya Baba yatimizwe. Mapenzi ya nani yatimie? Hakuna mapenzi ya mwanadamu ambayo inaweza kutimia juu ya hili. Maana Yesu alianza akasema, jamani, sasa muda umefika, aliachwa, muda umefika, yule asiye na upanga anunue upanga, na kama hauna chukua koti lako, joo lako, nenda uuze, uwe na upanga. Wanafunzi kama kuna nini? Yeye lazima yale ambayo yalishaandikwa wapi? Katika kitabu cha Isaya 50 na ngapi na tatu. Alijeruhiwa kwa makosa yetu, lazima afanye nini? Yatimizwe yale ambayo yamekwisha nini andikwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina kama ndivyo sasa, sisi tuna mapanga mangapi? Sisi tunayo mangapi? Tunayo mangapi? Yuko ucho wetu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Akajitenga nao, akajitenga na wale na wao wanafunzi, akaenda kuomba, akaomba, akaomba. Alipokuwa kule sasa, akaonyeshwa televisheni jinsi maisha yake, jinsi wakati unaokuja masaa hayo hayo yatakavyokuwa. Akasema, Baba, kama ni mapenzi yako, kama ni mapenzi, kikombe hichi kiniepuke, lakini si kama mimi nipendavyo, lakini wewe upendavyo, yale unayoyataka kwa ajili yangu basi yatendeke. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mapenzi ya Baba jamani, ndio kitu cha muhimu katika maisha ya Mkristo. Rose akaimba, mwenzangu haki nibeba, nitapelekwa jehanamu, Yesu nibebe. Nyinyi mnajua yeye haki nibeba, nitapelekwa wapi? Lakini Yesu akikubeba, mapenzi ya Yesu ukiwa nayo, lazima hata kuna chochote ambacho kimekusudiwa kwa ajili yako, lazima utashinda. Jina la Bwana libarikiwe sana, kwa sababu una mapenzi ya nini? Mapenzi ya nani? Ya Mungu yatimizwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimesema katika utangulizi wangu, nimesema mapenzi ya Mungu yana sehemu ngapi katika Biblia? Tena katika Agano la Kale. Mapenzi, na ndio maana watu wengi hawapendi sana kuomba sala ya Baba yetu uliye mbinguni, maana muda wake haujawa. Muda wa mapenzi ya Baba hujafanya nini? Haujafika. Utafika wakati wa vita vya Gogu na Magogu, wakati taifa la Israeli watakapopambana na nabii wa uongo mpinga Kristo. Vita vinaitwa vita vya Gogu na Magogu. Hawatakubali kama taifa kuingia katika mpinga Kristo, ndio wataanza kupigana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Israeli kama Charles mtu ameamini, lakini kama taifa bado wataamini siku ya vita vya nini? Vya Gogu na Magogu. Ndio watasema yale ambayo wenzetu walikuwa wanatuambia kumbe ni kweli. Sasa twende tupambane sisi kama taifa kupambana na nini? Na mpinga Kristo. Hapo ndipo watasema Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako fanye nini? Yatimizwe. Hapo ndipo jeshi la mbinguni litakuja na malaika na mimi na wewe tutakuwepo kwa ajili ya kutawala miaka mingapi? 1000. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo ndipo mapenzi ya kwanza yatafanyika, maana kusudi la Mungu lazima lifanye nini? Livunjwe. Mpango wa shetani lazima ufanye nini? Ushindwe, hata kama apange. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana washangaa wa Kristo wa siku hizi. Sema mapenzi ya Baba yatimizwe kwangu.
Mapenzi ya Baba yatimizwe kwangu.
Mapenzi ya Baba yatimizwe kwangu. Sasa wakati huu Yesu anaandaa PASAKA, wako katika vita vya kiroho, wanapambana katika vita vya kiroho. Aombe nini Yesu? Lazima aombe mapenzi ya nani? Ya Baba yake. Yafanye nini? Yatimizwe, maana mbele yake kuna vita. Jina la Bwana libarikiwe sana. Je, alishinda? Hajashinda? Mahakama zote wakapeleka, mwanaume ameshinda, hana kosa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mahakama zote walipeleka. Yesu alipelekwa mahakama ngapi?